Kama nipo nyuma yake, nilikuwa nashikilia gauni namsaidia kufanya hiki. Najua hali yake bado sio ya kujiweza sana, afu ile nguo ni kubwa na uzito. Bali kulikuwa na changamoto moja, kuna moment vile ilikuwa imetoka, alafu pia alivyoingia hapa kanisani aliambiwa afunike kitambaa kwa juu. Alikasirika tu baada ya kuona nafikiri kwenye usafiri kidogo wa jamaa wa gari alichelewa kuleta gari, aliongea sana, haikuwa kawaida. Mimi sija kumuona, sija kumzoea akiongea vile. Ni jamaa wa gari ambaye alichelewa kuja, afu muda kanisani ushafika. Kwa hiyo ikabidi sasa aanze kupiga simu mara kwa mara, kushout kwamba gari lije haraka sana, mtu apande gari aende kanisani. Moment ni akasema sasa sister yangu leo kweli leo sio kawaida yake. Hata kama ningesema labda sala ujauzito, lakini hapana, ile kwa panic ambayo si ya kawaida. Yes bro.
Ndio maana kuna videos zina trend Instagram zilikuwa zinaonyesha Nandy amekasirika. Yes, bana, wakati jambo kubwa linaendelea hapa nyumbani Tanzania, ndoa ya ndugu zetu Billnass pamoja na Nandy, kuna vitu vingi sana ambavyo viko behind, watu hamjui. Nazungumzia masuala ya mavazi. Tumeona Nandy amevaa vizuri, amependeza, shela jeupe na nini, na mimi nikamtafuta mtu ambaye amedesign lile vazi, na kama ambavyo unamuona mbele yangu ndiye mwamba ambaye amehusika kwenye muonekano wa Nandy siku hii ya leo nzuri kabisa. Tupige naye story mbili tatu, kwa sababu najua kuna maswali mengi pia ambayo unayo yana click sasa hivi kwenye kichwa chako, so mimi nitauliza kwa mbadala, au sio? Mambo vipi bro?
Safi bro, shwari.
Mwingi mbona kama kinyonge fulani hivi?
Bomba. Da mzee, shughuli ya leo iko nzito sana mzee wangu, sababu nimeamka nyumbani saa 11. Yeah, ili kukamilisha shughuli yake, unajua ili dress ikae sawa, mambo ya veil na nini, kwa hiyo pilika pilika zikawa nyingi sana. Kwa hapo nipo sasa hivi nimefika ofisini hapa, yani nipo hoi, nimechoka sana mzee.
Pole sana mzee wangu.
Nashukuru bwana.
Ningependa kujua Nandy ameamini nini au kitu gani ambacho ulimwaminisha Nandy akakukabidhi wewe swala lake la muonekano, vazi. Unajua leo ni siku kubwa sana kwake.
Yeah, sure. Kikubwa tunajua kufanya kitu kizuri. Yeah, all the time kufanya kitu kizuri. Yeye alianza kuni add before kabla hata hii kazi ya leo. Nishafanya kazi naye mbili tatu hivi before, kwa hiyo nafikiri kufanya kwangu kitu kizuri kwake amependa. Akaona kijana mkarimu na mheshimu, akifika hata kama shauri kama kuja kama mara mbili ofisini tunaongea, tunacheka like a friend. Kwa basi kwa nini sasa mdogo wangu nisifanye naye biashara kama hivyo? Yeah, hata ile kitchen party. Yeah, mimi nilikuwa nikibokata. Yeah, tulifanya biashara safi kabisa. Yeah, sure. Yeah.
Naamini hii ni siku kubwa kwake, na kipindi ambacho vazi linaandaliwa, kwenye maandalizi alikuwa na wasiwasi kwa sababu hakutamani umlet down na vitu kama hivyo. Kwenye kuliandaa vazi kuna ile kurudia rudia, labda kitu fulani sijapenda, nataka kitu fulani, alikuwa msumbufu na nini?
Hapana, Nandy sio mtu wa competition. Nandy ni mtu wa kuridhika sana. Yaani Nandy ni mtu ambaye ukimwambia kitu anakuamini moja kwa moja. Uwaga naga si mambo ya si hivi na hivi, hapana. Labda sababu kutokana sana na hali yake jinsi ilivyo, mjamzito, waga hapendi tu stress. Yaani mtu kumstress kutokana na hali yake jinsi ilivyo, unajua mambo ya shughuli pia pilika pilika, afu ni mtu maarufu. Kwa hiyo anaona kabisa kuna baadhi ya vitu anaweza kamisi kupitia hilo labda swala mavazi. Ndio maana that's why tumeamka saa 10 alfajiri 11 kuhakikisha mambo yote yanakaa sawa. Yeah, kwa hiyo nafikiri haikuwa jambo gumu sana kwenye hilo. Yeah.
Na vazi limetumia muda gani kudesigniwa?
Ile vazi almost kama 1 month and a half. Yeah, kwa sababu unajua kushapa tu material, the way unavyoweza kudesign, yani kama tu unajua uko tu na mchoro wa nguo uko hapo. Basi wewe ni kufanya tu vitu vidogo vidogo, kukata, kushikizia, kufanya hivi kama hivyo, inaendelea kama kawaida. Ya kwa haija jambo gumu, lakini tu issue kubwa kwenye maandalizi. Unajua hizi fabric za nje. Hizi fabric za nje kwa mpaka mtu aanze kuagizia process na kupo nyingi sana. Yeah, sure. Yeah.
Nandy hakuwa msumbufu na nini kwenye design? Kwanza ningependa kujua kwanza kabla sijaenda mbele zaidi, kwenye mchoro wa vazi, mchoro ulitoka kwako yeye ndo au yeye ndo alikwambia kuwa nataka nguo yangu hii design hii design hii, alikuonyesha pictures na vitu kama hivyo?
All the time Nandy waga na vitu vyake na create. Anafanya anavyojua mwenyewe, bwana Nelson, tumefikia hapa, tufanye hichi kitu. Kwa hiyo mimi nakuwa tu mfanyaji. Yeye stylish na yeye anajua sababu amepita sehemu nyingi, anaelewa mazingira ya ki fashion. Anaona watu jinsi wanavyovaa. Kwa hiyo pia anajua hata machimba mavazi anajua. Kwa hiyo bwana Nelson, tufanye kitu kama hiki. Vitu vyote waga ni designer yeye. Ndio anachukua tu kazi, nafanya kazi na kumvalisha kama hivyo, vitu vinakaa sawa. Bwana leo kwa sababu show yangu leo na kanivaa kitu fulani, kwa hiyo ananidesignia, tunafanya vitu. Mimi ni mtendaji. Na siweza kumfresha kwenye swala nzima la utendaji. Hata watu pia wanajua hilo. Yeah. Unajua kustaa kama yule kufanya kazi kama kazi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, alafu kuna soko kubwa kama hivyo amekuamini. Mzee, nafikiri ni kitu kizuri sana. Namshukuru sana Nandy kwa kuwa ni dada yangu ambaye afu namheshimu sana kwenye hilo. Yeah.
Mimi naamini kitu kizuri au vitu vizuri huwaga havipatikani kwa njia rahisi.
Lazima kuna zile ups and down na vitu kama hivyo. Ningependa kujua Nelson alipitia ups and down gani kwenye kuandaa vazi la Nandy?
Time. Swala zima la muda. Unajua sina oda moja eh? Ya hapa nakuwa na oda nyingi sana za watu tofauti tofauti. Kwa hiyo alafu unajua watu kitu kimoja, kwa sababu watu kama Nandy bwana mshonea Nandy, kwa unajua basi nafanya Nandy sana na Nandy. Kila nguo basi ni Nandy, kumbe sivyo. Kuna wengine ambao naweka pending namshughulikia yeye. Namweka pending yeye sometimes nashughulikia watu wengine. Hata leo hapa leo nina nguo kama tatu nimevesha kwenye usiku, kwenye party yake ya wedding leo usiku nimevesha nguo tatu, kuna nguo ya pink na wengine kama watatu nimewavesha. Kwa hiyo still pia nilikuwa nashughulikia na hizo nguo nipambane nazo zikamilike ili watu jioni wakafanyaje wakavaa kwenye shughuli yao. Yeah.
Nataka kuniambia simu za Nandy zilikuwa nyingi sana. Bro, vipi vipi Nelson na nini?
Kuna moment nilimdisappoint lakini nafikiri alielewa. Unajua Nandy muelewa sana, alafu Nandy anasema ana kitu fulani kama vile kujipa imani kwamba mtu namwamini afanye kazi, wacha nimwamini. Nandy ni mtu mmoja ambaye hanaga makuu. Ukimdisappoint, sister samani, anakuelewa. Alafu muda huo ana flash. Yaani sure kabisa. Yaani hanaga tabu. Yeah.
Kile kitambaa au vile sijui nisemeje, nyinyi ma designer wenyewe ndio mnajua zile sababu vazi nimeona linang'aa fulani hivi, kuna kama usilver fulani hivi. Ningependa kujua material alipotoka, lakini pia mapokeo yake ya kumwambia kuwa material anatoka sehemu fulani ilikuwaje?
Kila kitu alifanya yeye. Alionekana Nandy last time alionekana yuko Uturuki na Nenga. Yaani vitu vile walikuwa wanafanya wao. Yaani vitu mimi ni mtu kwa kushuka bana kupata zile touching touching tu zile. Lakini kila kitu alikifanya wao. Nisiseme nisije kuji proud kwamba nifanya mimi kila, hapana. Yaani yeye anajua. Kama nikasema machimbo yake anajua aende kufanya vitu vyake. Mimi ni mfanyaji tu. Kwa hiyo I don't know. No matter nilivyopost sija tag. Sija tag kwamba si fabric by nani, sababu najua sina kumtag, anajua alipotoa. Yeah.
Okay, ulivyoniambia kuhusu Uturuki nakumbuka kuna picha alipost ya videos kwenye Instagram account yake kama sikosei, akijaribu mavazi ya kule, mashela ya kule na nini, nikategemea kuwa atakuwa atanunua kule. Unadhani kwa nini hakununua kule akaja kwako Nelson?
Aya, inawezekana hata pia labda maybe labda ideas maybe imetoka kule, I don't know. Najua eh. Labda sasa sijui kama usiku, unajua hawezi kuvaa nguo moja. Usiku lazima atachange kwa sababu ile nguo itamchosha, ni kubwa sana. Kwa hiyo labda usiku anaweza akachange. Kwa hiyo maybe labda ikawa ndo vazi la huko. Yeah.
Atachange leo ndani.
Lazima namjua Nandy.
Tayari na tayari ushaziandaa.
Hapana, hiyo sijahusika. Hiyo sijahusika. Na mimi umeona hata kwenye clip zimetoka toka nyingi hapa, sio Clouds wameposti, mimi niko nyuma nashikilia dress kama ushaona. Clouds millard ayo wapi washapost post, mimi kama nipo nyuma yake, nilikuwa nashikilia gauni namsaidia kufanya hiki, najua hali yake bado sio ya kujiweza sana, afu ile nguo ni kubwa na uzito. Ya, kwa hiyo nimeshindwa kuwa naye mbali. Nadhani nikae naye karibu nimsaidie, tumeenda hapa tumfanya shughuli yake, tumemaliza hadi nimepeleka la mada, akaenda kupiga photoshoot, kwa hiyo nimewaacha huko. Yeah.
Kwa nini Nelson ndo alikuwa anamsaidia vazi lake? Kwa sababu kweli nimekuona kwenye videos baadhi ukiwa unashika lile vazi na nini. Why Nelson? Kwa sababu niliamini kulikuwa labda kuna maid, kuna mtoto wa kike anamsaidia na nini.
Sure, kwa sababu unajua Nandy ametoka kuniamini sana. Ya, kuniamini kwa sababu ya amini, kwa sababu mimi niko mwenyewe pale shule hamna kinachoharibika. Anaweza akatokea labda Messi akamshikia maybe akimechomoka hichi. Pale kulikuwa na changamoto moja, kuna moment veli ilikuwa imetoka, alafu pia alivyoingia hapa kanisani aliambiwa afunike kitambaa kwa juu. Sasa ile kwa mtu ambaye so hana idea ya designer, maana pale hajui afanyeje. Ila mimi nikaenda hapa nikakata ile veli kwa chini nikaenda kumfungia kwa juu. Kwa hiyo ni vitu vya kucreate pale pale, sasa mtu mwingine hawezi kwa sababu hana hizo ideas. Yeah.
Hapo ukisema veil mimi unaniacha mambo hayo bwana, sielewi.
Sure. Ni ile nini shela, wanasemaga shela kichwani. Kitaalamu veil, yeah, sure.
Veil. Kwa vizuri.
Yeah, sure.
Okay, anyways, lile vazi tunalitaja kwa jinsi ambavyo umeli design, kwa sababu nimeona ni vazi la kitofauti sana nikilinganisha na baadhi ya mavazi ambayo nimewahi kuyaona au kuyashuhudia kwenye baadhi ya harusi.
Kitaalamu sisi tulivyozoea kuita ni ball gown. Ball gown ni kitu ambacho kinakuwa yani bow, na kitu kinajaa ball gown. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo kitaalamu ball gown. Sasa wengine wanajua wenyewe, lakini kitaalamu sisi tunaita ball gown. Ila wengine ambao sio wataalamu sana wa lugha wanaitaka magauni ya solo. Yeah, solo, lakini kitaalamu inaita ball gown. Yeah, sometimes mtu anaweza kafanya kitu kama kile akaweka ikawa 2 in 1. Anaweza akatoa ile la nje ball gown ile akalitoa akabaki na ile ya ndani. Kwa hiyo ile ya nje ile ndio ile tunaita ball gown. Kwa hiyo the style inaitwa ball gown.
Huyo ambaye ananitazama sasa hivi najua kuna swali moja ambalo tulikuwa najiuliza, lakini pia hata mimi nitakuwa najiuliza au natamani nikuulize, gharama ile vazi ni pesa kiasi gani au limecost pesa kiasi gani?
Kiukweli siwezi kusema kwa sababu kile kitu akifanya yeye. Alafu sometimes waga mtu kama yule ukisema nini, kuna baadhi ya vitu unajua tukifuata, unajua sisi tujifunze kitu kama designer. Unajua kuna mtu ambaye akikufuata hivi direct, mtu ambaye kidogo ana heshima yake, mtu ambaye kidogo sio kidogo, mtu ambaye anajulikana na watu wengi. Kufanya kazi na yeye ni moja ya fursa. Kwa hiyo gharama ya kifedha nafikiri si jambo la msingi sana kwangu. Atanifikiria yeye. Wewe amini, mimi nashona nguo kibao hapa mwenyewe sometimes hata malipo yake yani nikiyataja hapa watu wanashangaa. Kwa sababu najua kitu gani ambacho nakipata kwake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tu na appreciate sana kwa hilo. Kwa hiyo mimi gharama siwezi kutaja. Siwezi kusema gharama ni kiasi gani imegharimu, hapana, kwa sababu gharama fabric, vitu vyote anavijua kafanya yeye. Yani ndio kile kitu kikifanya. Yeah.
Sasa wewe kama designer ambaye umedesign, umeshughulikia kwenye swala la vazi na nini, kuna pesa yako ambayo umelipwa, sio? Au bado unasubiria na nini, bado haujalipwa, unasikilizia harusi na nini ziisha, akituliza kichwa ndo aje amlipe Nelson.
Hilo kikweli siwezi kusema bro. Yeah, siwezi kusema yeah.
Ila kwa haraka haraka milioni 20 imegonga.
Hamna. Siwezi kusema bro.
Haijafika. 20 parefu napo.
Hapana mzee.
Haijafika kwenye 20.
Tuamini kwamba tusiwe waongo kwa watu kuweka sifuri mbele, hamna, haiwezi kufika milioni 20. Haiwezi kufika milioni 20, hata milioni 10 haiwezi kufika. Sijui, lakini mimi hapana, kwa mimi sijaona. Kuna mtu mwingine kama labda kahusika, it's okay, lakini kwa mimi hapana. Yeah.
Hata milioni 10 inaweza isifike.
Sasa siwezi kusema bro. Siwezi kusema lolote kwenye hilo.
Wasanii wanaongeza sana sifuri mzee wangu.
Sasa sio wasanii tu, hata mtu ambaye kafanya naye kazi, mtu ambaye yani tayari kashafanya naye kazi tayari kwamba bana alipe ile alimpa milioni 50 bwana. Yeye vitu kama hivyo. Lakini mimi siwezi kusema lolote kwa sababu najua ninachokipata kwake, the way alivyoniheshimu. Yaani kwamba tu kuniheshimu tele content kwangu. Kwamba tu bana kunipa tu kwamba tu heshima bana, nataka nifanye kazi na Nelson, na Nelson Amte Company. Ni jambo kubwa sana, namshukuru sana kwenye hilo. Kaniamini. Yes.
Billnass alitakiwa kuvaa vile kama ambavyo amevaa leo kwenye harusi yake, ilibidi avae tofauti ya vile.
No, vile vile. That's why hata kuna hapo kwenye videos. Mume kavaa off white, mke kavaa off white. Kwa still maana alisava zao ilipanga vile. Na Chidi haja niangusha kwenye hili. Yeah, my brother Chidi, shut up.
Kafanya vizuri.
Sana sana sana. Kuanzia kwake yeye mpaka na msimamizi wake. Kafanya vizuri sana. Yes. Kwa hiyo nafikiri kali yuko amekaa sawa. Off white kwa off white. Off white nazungumzia maziwa ambayo hayajakolea sana na nyeupe. So nyeupe, so cream. Yes, ndio color inaitwa off white. Yes.
Kwenye career labda au kazi au nisemeje, kwenye career yako labda ya udesign na nini,
Career what yani
ya kazi hii ambayo umefanya na Nandy, kuna kitu chochote ambayo imeongeza cha ziada?
kikubwa tu nafikiri uaminifu. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akanini akakuletea kazi kwa sababu mtu ushaaminiwa na mtu fulani. Sawa, unajua sema fundi, ma designer tuko wengi sana. Kwa hiyo sasa mwingine kukuamini kwamba huyu nimpe kazi yangu kweli huyu. Mtu mwingine kukuamini, lakini kikubwa tu alichokiniongezea nafikiri ni uaminifu kwa watu. Ya kwamba huyu mtu hata kama tukimwachia pesa yetu tayari ashazaminiwa na mtu fulani. Kwa hiyo nafikiri ile ni moja ya uaminifu kwangu ambao amekaniwekea. Nashukuru sana kwa hilo. Yeah. Yes.
Ni moment gani ambayo leo ume experience kipindi ambacho upo na Nandy, mnatoka unamrudisha Ramada, mmeenda huku amini kanisani, ambayo hautaisahau, labda ilitokea ukasema hapa I say.
Moment ambayo alikasirika tu baada ya kuona nafikiri kwenye usafiri kidogo wa jamaa wa gari alichelewa kuleta gari, aliongea sana. Haikuwa kawaida, mimi sija kumuona, sija kumzoea akiongea vile. Ni jamaa wa gari ambaye alichelewa kuja, afu muda kanisani ushafika. Kwa hiyo ikabidi sasa aanze kupiga simu mara kwa mara, kushout kuomba gari lije haraka sana, mtu apande gari aende kanisani. Moment ni akasema sasa sister yangu leo kweli leo sio kawaida yake. Hata kama ningesema labda sala ujauzito, lakini hapana, ile kwa panic ambayo si ya kawaida. Yes bro.
Ndio maana kuna videos zina trend Instagram zilikuwa zinaonyesha Nandy amekasirika, inaweza kaa ndio sababu, sio?
Yaani nafikiri kwa sababu yani tumefika pale tulikuwa tuko late tayari. Yeah, so gauni ilikuwa iko perfect, iko tayari sehemu ya kuvaa. Hapo issue kubwa kwenye gari. Yaani gari ndio mfano mpaka yani ya panic abadilishe yani viewers nzima kwake mwenyewe. Lakini baadaye pia akachange akawa yuko it's okay, akawa sawa. Lakini kwa ile muda ule ndo alichelewa kwenye swala la gari. Gari ilifanya mpaka achelewe. Yeah.
Billnass alikuwa hajawa kumind.
Billnass alitangulia kanisani. Kwa hiyo kunyuma ya kuona kilichotokea. Alitangulia kanisani.
Mambo alikuwa karibu leo.
Eh?
Ulikuwa karibu.
Ndio maana akasema akaniamini. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kumwangusha. Yaani kabisa kila moment mimi nipo.
Mimi nilizoom kuchizi zile videos nikasema mwamba nani?
Nani? Yeah, sure. Yeah, tumehusika bro. Tumeweka pale blessings zetu pale, nafikiri mambo yameenda vizuri kabisa. So nafikiri baadaye tukiwepo tukienda huko mlimani kama tukionana basi it's okay.
Yeah.
Kuna kazi nyingine ulishafanya na wasanii tukiachana na Nandy?
Yeah. Unaruhusu ndio kaniwataje? Okay. Nana Dollz nimefanya naye, kama ushapita kwenye page yangu umeona pale. Happy Luta, mke wa Beka, nimefanya naye kazi. Pia nani, Amigel kwenye ile ilikuwa ni Zuchu si kufanyaje ile shughuli ya Zuchu pale, no Mabendindindi ya mara mwisho. Sio ya nini ya Wasafi ilifanyikaga. Sema sasa ile issue iliyofanyika, yule dada alikuwa na nguo kama tatu. Alafu mimi nilimcheleweshea. Siwezi kusema uongo, nilikuwa ile nguo kuivaa. Kwa hiyo mimi kama ningevaa ile nguo nguo kama ya kufanya na kazi mastaa kama wanne. Yes, lakini kwa sasa hivi nashukuru nipo na Nandy, Nana na huyo Happy.
Kuna baadhi ya designers nishapiga nao story, huwa nikiuliza kuhusiana na swala la malipo anakuambia kuna baadhi ya wasanii kweli ni wazinguaji. Hawa ambao wamefanya nao kazi mpaka sasa hivi kwenye malipo sio wazinguaji, sio wakopaji na nini.
Mimi bana sikufichi brother. Mimi bwana mtu akiitwa tu bwana, mimi najua mtu akiniambia bwana naomba nifanye kazi na wewe. Okay, anakuja mezani tunaongea, tukishazungumza kwenye malipo sometimes waga wanatumia labda kwa sababu jina lao ni kubwa. Huwezi kufanya lolote kwa ajili ya kufanya labda kuharibu brand yao. Yeah, sometimes waga na delay, lakini muda mwingine bwana yaani kama unajua msanii ipo hivi, yani ukina tu vizuri. Kama kazi yake anataka jinsi ametoka jinsi anavyotaka yeye, mzee anakupa hata na kuongezea. Anakupa, yani ana shida anakupa. Yeye pia yani hana shida, Nana mwenyewe pia yani wote it's okay, yani hawana shida yoyote kwa mimi lakini. Sasa kwa sababu ninavyodeal nao sijui I don't know wengine wanafanyaje, lakini mimi nafikiri wako perfect. Yes.
Basi mpaka sisi tumekutafuta ujue kuna kitu tumekiona. Ningependa nikupe nafasi ya kuongea na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, labda wanatamani kufanya kazi na wewe, hawajui anakupataje na nini.
Kwa majina naitwa Nelson, lakini for Instagram account yangu natumia Nelsoamte. Hiyo ndo maarufu sana kwa ajili ya biashara yangu. Kwa hiyo in case anything unataka kunicheki, nenda pale kwenye Instagram search Nelsoamte, Nel ambayo haina y. Yeah, Nelsoamte unanipata pale, kama kuna follow nitashukuru. Maelezo yote yapo pale DM au I mean, kwenye bio, ukini click pale contact utanipigia moja kwa moja utanipata. Na nipo sana active kwenye kupokea simu ndugu zangu. Kuna wengine ma designer wengine hawapokei simu kabisa. Yeah, kwa hiyo nafikiri hiyo imekaa sawa, naitwa Nelsoamte. Yeah.
Designer wanavimba sana.
Sure.
Naambiwa ni mmoja wao.
Naam?
Naambiwa ni mmoja wao.
Mzee mimi sivimbi. Hata ninavyokaa nafanya kazi zangu humo ndani, yani kama sio boss yani. Naishi nao kama sio boss, kama tu brother tu hivi tunapiga tunacheka tunaongea. Mimi sina tabia kuvimba bro. Lakini kwa hapa mimi nilipofikia sasa hivi mtu mwingine angevimba, hata brother nisinge kwamba njoo fanya interview nisinge kupokea hata simu zako, ningeachana na wewe. Lakini mimi sio mtu wa hivyo.
Anyways, nadhani tumepiga story nyingi sana, labda kuna la kumalizia.
Mimi nafikiri ni hilo tu, tukutane baada ya Mlimani City pale saa hiyo hiyo hiyo, nafikiri ni saa 1 sio saa 2 tunaingia pale, kwa hiyo tukutane pale. Yes.
Ni okay.
Kashuhudia maajabu mengine.
Hivi kwenye harusi kuna mavazi yake rasmi au naweza nikavaa jinsi langu na nini nikasogea?
Harusi ni kitu ambacho cha kukutanisha familia, ndugu, marafiki mbalimbali. Kwa hiyo kuna ambao tayari washakuja pale kwa mavazi rasmi. Sasa akiona umevaa jeans mzee, kijana wetu ashakuwa muuni sasa mzee.
Okay.
Pale nyoka zako pale kikoti, kisuti kimekaa vizuri, chao mpiga pasi chini imekaa, yani hivyo.
Kameramani wangu bwana aliniambia wakati anaona zile video zako akakuzoom sana akasema mwamba chini kala sendo, mbona afu ndo designer mwenyewe.
Sure, unajua sisi bana, mimi sio mtu wa kuvimba. Mimi mtu ambaye nipo simple sana. Hata mimi ndo all the time niko tu hivi hivi. Niko tu sendo ameshamaliza hapo. Yaani ndo mavazi yangu mzee. Sinaga mambo kwa proud. Ndio nishamaliza ndugu yangu. Yeah.
Hivi kabla sijakuacha, hivi ni msanii gani wa kiume anavaa sana hapa Bongo?
Kuvaa kimavazi. Wako wengi.
Sasa nitajie wawili tu.
Kwanza kabisa Master Diamond Platnumz. Yaani kuvaa vipi sijakuelewa. Yaani kuvaa kupendeza, kuvaa ni mikato ambayo ile
Yes, yani kuvaa kupendeza na maanisha mimi.
Jux. Jux is perfect kwenye masuala mavazi. Hata sometimes tukianza kwenye kutafuta watu ambao wanavaa nguo vizuri, Jux anapangilia nguo safi sana. Jux anavaa vizuri sometimes, hata pia Diamonds akivaa nguo zake anajua kupangilia nguo. Yes, kwa hiyo ni hao wawili, Jux na Diamonds.
Harmonize aguse hapa.
Ama hizi sijui niseme body shape yake imekaa tofauti, sijui. Na hii ni body shape yake. Sometimes akivaa nguo na kukwama na jaa, kwa hiyo haimpendezi. Ya, naweza kusema labda kwa sababu body shape yake haijakaa sawa. Lakini hao wengine wawili hao smart wenyewe akivaa nguo hata Alikiba naye pia akivaa nguo inamkaa vizuri sana kwa sababu body shape yake imetengenezwa vizuri. Yeah.
Kwa wasanii wa kike?
Wasanii wa kike alikuwa my sister Nandy before hajawa mjamzito, anavaa vizuri. Hata performance zake za kwenye show, nguo zake anazozivaa zinakuwa iko vizuri, anapangilia nguo. Alafu ni mstaarabu, anavaa nguo za kistaarabu. Kwa hiyo mimi napenda sana watu ambao wanavaa nguo za kistaarabu. Yeah, kuna Nandy. Japokuwa sifuatilii sana, lakini mimi namjua tu Nandy, najua anavaa vizuri. Yeah.
Kwa kina Hamisa wajui mzee wangu.
Hamisa anavaa sasa yule stylish tayari, yaani yupo yule ana nini, tayari ana brand yake stylish, kama anaamua kifaa kuvaa na kivaa, lakini kuna mtu ambaye kwamba ashawishiki kuvaa kitu ila tu ni mind yake ambaye naomba leo nivae kitu fulani. Sasa Hamisa anashawishiwa labda yake na madesigner wake, labda na watu ambao wako karibu, na leo vaa hivi anavaa. Lakini kama angekuwa peke yake huwezi jua asingevaa vile. Na mtu ambaye tayari kama anakaa tu ghetto anachagua naomba leo navaa nguo hii na hii na hii na hii. Huyo tayari utamuita ni mtu ambaye anavaa smart. Yes. Yeah.
Anyways, mimi nikushukuru kwa time yako bosi wangu.
Bro, thanks bro.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.